Ziwa Baringo, mojawapo ya maziwa ya kutajika nchini kutokana na mandhari yake ya kuvutia. Lakini kwa miaka 3 iliyopita hali si hali tena katika ziwa hili. Maji yamezidi kujaa kote kote, huku yakifunika vyote vilivyo karibu na ziwa hili. Hoteli za kifahari zilizoko hapa zikisalimu amri ya mafuriko yaliyosababishwa na mvua za masika.
Watu wengi walikuwa wanategemea hii hoteli, watu ya nje, suppliers ya nyama, suppliers ya mboga, ya soda, ya beers.
Hakuna watalii wanaozuru hapa ila tu ndege hawa. Richard Chebotinin ambaye kwa miaka 15 alikuwa msimamizi wa ziwa hili bado anakumbuka faida iliyoletwa na hoteli ya Ziwa Baringo kwa uchumi wa taifa hili. Kwa sasa Richard ndiye mfanyikazi wa pekee aliyesalia hapa ili kuchunga kile kidogo kilichosalia. Hatua chache kutoka Ziwa Baringo ni vyumba vya wageni vya Soi ambavyo pia viko taabani. Baadhi ya sehemu yake tayari imeonja makali ya mafuriko ya Ziwa Baringo, na endapo hatua za haraka zitachukuliwa, huenda pia wafanyikazi wake wakapoteza kazi zao. Baadhi ya sababu ambazo zimetolewa ni kuhusiana na mabadiliko ya mazingira ambayo yameathiri maeneo kadhaa ya bonde la Ufa, huku wengine wakikashifu ukataji wa miti ambao ulisababisha mmomonyoko wa udongo.
For instance, Lake Baringo has expanded from 134 square kilometers to over 170 kilometers square. At the same time, our Lake Bogoria, which is known worldwide for geysers and flamingos, has significantly changed its size for the last 3 years again.
Wakati kitendawili cha ni nini chanzo cha masaibu ya Ziwa Baringo kikisubiri kuteguliwa, waliokuwa wakitafuta mkate wao wa kila siku hapa wana majonzi na fikira chungu nzima. Wanaimani kuwa serikali ya kaunti itaingilia kati na kuokoa jahazi.
Ningeomba county government, kwa sababu hiyo ndio inaweza saidia, wafanye namna ya kufufua hii hoteli wakishirikiana na mwenye walikondisha.
Kwa sasa matumaini yao yamesomwa na mafuriko haya, huku wakisubiri kuwa siku moja heri itabisha milango tena na kurejesha fahari ya Ziwa Baringo.
Hizo ni mitungi.
Tom Wanjala, Citizen Nipashe.